Kifo yake ilikuaffectaje? Do you still think about him now? Are you grateful that he gave you that chance and it is what has made you who you are now? Because huyu Awinja mwenye yuko sahii, your character will live beyond your time.
Yeah, for sure.
Unajua vile si ongeanga about Mzee Ojwang and he's not with us anymore.
Yeah.
It's the same thing that will happen with you one day, many, many years down the line. When you're gone, people will still be watching and saying, in this world, there was a person called VK, na hii ndo ilikuwa purpose yake kwa hii life.
Yeah. Yeah. That's true.
Yeah. How does hiyo death yake ilikuniniaje?
Sitakudanganya. Death yake ilinichapa vibaya. Mi death ya papa ilinipiga vibaya. Yeah, like unajua watu wasemanga anxiety ni za wazungu nini? Mi I think hiyo ndo time nili experience anxiety.
Anxiety.
Kabisa. Mtu wangu alikuwa anashinda choo.
Wacha.
Yani ukianza tu kunini unaenda, yani unaendesha yani non-stop. Na yani na si ati inaendeshwa juu ya chakula ulikula, ni anxiety ndio ilikuwa ina contribute to that.
Anxiety.
So mi death yake nasema ilinichapa vibaya kwa sababu nilikuwa naangalia cheki nime lose budangu. Huu ni budangu wa, like so life inaenda kukuaje?
Wa industry.
Huyu msee amenifunza.